Juu. Kwa mfano, kuna akili za watu wengi leo, watu wanaonitazama hapa zinafikiri kila mtumishi anapohubiri anahubiri neno la Mungu. Nataka nikutofautie leo tofauti ya neno la Mungu na neno la shetani ili uepuke giza, kwa sababu ukisikiliza neno linalohubiriwa ambalo sio la Mungu, maisha yako yote yanakuwa giza. Yaani uchumi wako unakuwa giza, afya yako inakuwa giza, yaani maisha yako yanakuwa matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani umesikia taarifa iliyopita hapa juzi. Kuna mkesha mkubwa umefanyika hapa na umejaza umati wa watu wengi sana. Nafikiri umesikia. Lakini matokeo ya ule mkesha ni huu. Matokeo tuliyoyapata kwenye mtandao, hatukusikia viwete wamefunguliwa. Yaani kituko kinachotokea kwenye hii dunia ni watu hawajui hata watu wanapokusanyika kwa ajili ya Mungu, alafu kitu gani wanatakiwa wahadisie hawajui. Mzee wangu, mkesha mkubwa uwe kama ule tulitegemea utatoka na stori za kuna waliokufa watano au 10 wamefufuliwa. Tulitegemea kwenye mkesha mkubwa kama ule uliokuwa na umati kwamba watu ambao walikuwa ni viwete na viziwi wamepona, tuwaone kwenye mtandao wakishuhudia. Mimi mnanifahamu, nilikuwa kiziwi, nimepona kwenye ule mkesha. Huo unaitwa mkesha wenye nguvu. Labda niseme kwa kifupi, mkesha ule ulikuwa ni mkesha wa kuwatia watu giza. Na ninaipa hii video title hiyo kwamba mkesha uliofanyika Dar es Salaam ulikuwa ni kuwatia watu giza, kwa sababu ni kwamba kuna ambaye ametoka kwenye mkesha amerudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, siku ya pili amekutwa amekufa. Narudia tena, kuna aliyotoka kwenye mkesha huu wa juzi, huu ambao leo siku ya tatu, watoka na chako, ametoka na mauti, ametoka na kifo. Narudia, ametoka na kifo. Na huu ndio ujinga ninaohubiri kila siku hapa, ya kwamba watu wasipofundishwa neno watakufa, watakufa, watapigika, watasota, wataangamia, watateketea. Amezikwa jamaa na taarifa zime. Tulitegemea mkesha ule utoe taarifa za watu walioponywa, tena sio kuponywa kawaida, sio mapepo. Huwezi kuacha kanisa lako ambapo mapepo yanatolewa ukaenda kwenye mkesha kama ule alafu uende ukaone tena pepo akitolewa. Pale tunataka tutegemee ni mkesha wa kitume. Tunajua nguvu ya mitume sisi. Mitume ni wale wanaponya mabubu, mitume wanaponya vipofu, mitume wanaponya watu wenye kansa, mitume wanaponya wenye ukimwi, mitume ni hao. Ule ni mkesha wa giza na watu wenye giza ndio walikutana pale. Na ninaipa title hii video ili watu waelewe kwa nini nasema hivyo. Kama ungekuwa mkesha ule ni wa nguvu za Mungu, huyu aliyekufa pale Sanawari Arusha, baada ya kutoka kwenye mkesha huu wa Dar es Salaam asingekufa.
Yes.
Maana amekufa kwa ugonjwa ambao alitoka nao Arusha akaupeleka kwenye mkesha, akarudi na ugonjwa umezidi, akafa. Amekufa na ugonjwa wa vidonda vya tumbo.
Hallelujah.
Kama angekuwa kwa nabii wa ishara hapa, angefundishwa vidonda vya tumbo havitokani na mapepo. Lakini kwa vile kakumbana na wajinga wenzake wamemtia ujinga, ikabidi sasa shetani aingie. Kwa hiyo kabla hajaenda aliendelea kuishi na vidonda vyake. Baada ya kwenda, mnakumbuka juzi nilifundisha kwamba hii mikusanyiko mikubwa ukienda lazima utatoka na mapepo. Wangapi wanakumbuka neno hilo nilisema? Asante kwa kuwa mlikuwepo. Kama maneno hayo niliyosema kwenye madhabahu yangekuwa sio ya kinabii na sio ya kweli, kwa nini mtu amekwenda na magonjwa pale, tena ugonjwa wenyewe wa vidonda tu, karudi nyumbani kafa? Maana media zipo na video nayo, video ninayo. Tunawaambia watu akili zao zikitiwa giza watakufa, wataangamia. Ugonjwa wa vidonda, ugonjwa wa vidonda dawa yake ni kujizuia kula vitu vyenye acid. Dawa yake ni kula kwa wakati. Dawa yake ni kunywa maji kwa wingi. Dawa yake ni kuzingatia hayo kwa muda mrefu, vidonda vile vinaondoka. Kwa sababu hata mimi nilikuwa na vidonda vya tumbo serious. Amekutwa ametapika damu maskini mpaka amekufa. Sijui kanyoshwa mafuta, sijui kanyosha machumvi na machumvi na vidonda yakiwa mengi hayapatani, sijui katiwa uchawi gani kwenye mkutano ule wa mkesha ule. Watoka na chako, katoka na dudu lake sasa. Katoka na mauti. Toka na chako, katoka na mauti.
Kesha watoka na chako, wamtoa mtu na mauti. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hayo ndio tunayosema kila siku. Watu wa Dar es Salaam wanakuwa wengi ni wajinga, hawana akili na wajui kabisa nguvu za Mungu zinatokana na neno, sio maombezi. Nimesema mara nyingi hapa tunafanya maombi, lakini kitu cha msingi kinachofanya hapa ni kuwafungua watu, na kinachowafungua watu sio maombezi, ni neno. Maombezi, narudia tena, hata Jumapili nimesema maombezi ni winchi ya kuinua gari ikipinduka, sio injini ya kuendesha gari. Kama injini yako ni mbovu, inataka mafundi wa kutengeneza injini. Neno la Mungu ndio fundi wa kutengeneza akili ya mtu, sio maombi. Watu wameharibikiwa akili, ndio maana anaweza akatoka na malaria pia anataka maombi, anaweza akatoka na typhoid pia anataka maombi. Ni ujinga.
Amen.
Haya, huyo ametoka na vidonda, amekwenda kupata maombi, matokeo yake hali imekuwa mbaya zaidi. Tukisema mnatuita kama mimi muongo, sasa kafa mtu sasa pia bado mnasema uongo, basi utakuwa una jini wewe. Wewe una pepo kubwa sana la kutokuelewa. Naposema maneno ya kwamba watu wanatakiwa wafundishwe neno, namaanisha hivi: haya mambo ya mihemko ya mikutano ya mihemko ni ya kipumbavu. Hadi bungeni pia walisema hapa, walisema watu wanaaminishwa mambo ya mafuta na maji, wanaacha kufanya kazi, wanaamini kuishi kwa miujiza, ndio wanaangamia. Ndio maana watu wanakufa na madeni hapa Dar es Salaam, kwa sababu baada ya kufundishwa mbinu za kuchapa kazi, Israeli ambao tumewaiga, walifundishwa jinsi ya kuchapa kazi na kutengeneza hela kwa vitendo, sio kwa maombi.
Amen.
Funguka. Hawa mbweha wenye tabia kila siku tukiwafundisha ukweli wanasema una wivu, una wivu. Na wivu gani? Na wivu una mpumbavu mmoja ambaye hawezi hata kufufua mtu. Mimi nimefufua watu wawili. Mzee mama, mimi nione wivu katika historia yangu nimefufua waliokufa wawili, vichaa wa kutosha, watatu typical vichaa. Hawa wengine wamechanganyikiwa tele. Nimuonee wivu mtu ambaye hajawahi kufufua hata mtu mmoja? Namuonea wivu nini? Kwa sababu kama ni gari na mimi ninayo mawili. Namuonea wivu na nini? Kama ni nyumba ninayo, hata kama haifanani na yake, nyumba ni nyumba, kama vile makaburi, watu wote wanazikwa chini, hakuna anayezikwa hewani.
Yes.
Pumbavu mtupu kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikupe akili. Akili iliyotiwa giza inayosema hapa na ngoja sikiliza, ngoja nikusomee lingine hapo. Yaani bado hujaelewa. Bado hujaelewa. Bado hujaelewa, utaelewa. Ngoja nikusomee lingine katika kitabu cha, mfungue kitabu cha Waefeso nani cha waraka wa kwanza wa Thesalonike. No, waraka wa pili tafadhali, wa pili wa Thesalonike sura ya pili. Kuna kitu pale utakikuta pale. Watu wanafuata mihemko na wanarudi na mapepo zaidi. Niliwaambia mikusanyiko mikubwa hii wanaokusanyika ambayo haihubiri injili ya Yesu, bali wanaenda kusherehekea kama vigodoro, itawaua wengi, kwa sababu pale shetani haogopi. Maana hata washirikina wako pale hawaogopi, kwa sababu hapahubiriwi injili ya Yesu. Hapahubiriwi injili ya Yesu, panahubiriwa usanii unaofanya mtu apate chake. Yaani mtu anakwenda pale anajua kabisa katika mkesha sitakosa milioni zangu kama 50 namna hiyo. Wakati sisi wengine tunapokwenda, moyo wako unatamani, unasema natamani viwete wapone, natamani vipofu waone, natamani wafu wafufuliwe. Mwenzako anakwenda anapiga mahesabu pale, nadhani ni sitakosa milioni 50 nikiuza yale maji chupa zangu kama 20 30 elfu, ama chupa zangu labda 5,000. Niko mbali sana. Wajinga wataendelea kulaaniwa, na hii ndio laana, na Mungu anaendelea kusema nao kila siku, halina waelewe, hawaelewi. Watu wafundishwe Injili, wafundishwe wokovu. Wanapokuwepo pale wahubiriwe Yesu alikuja duniani kufanya nini. Baada ya pale wapewe wokovu, alafu waombewe. Baada ya hapo wakiwa wameokoka, wameombewa, watatoka na nguvu za Mungu. Lakini jitu halijaokoka likifika pale linaambiwa upako na nguvu ya mafuta. Haya, tuseme nguvu ya mafuta, tuseme nguvu ya mafuta.
Tuseme nguvu ya maji, watu watashangilia maji, watashangilia upumbavu kama huo ujinga. Nyumbani kwake pia maji yapo. Huu ni ushamba uliopindukia. Yaani vitu ambavyo nyumbani kwako vipo unakwenda kuonyeshwa tena mahali umefunga safari kwa nauli zako, alafu mzee Baro unafika pale unatoa vile vile ulivyoviacha nyumbani. Madukani kibao maji yapo, mafuta yapo madukani, hata wewe ungenunua. Badala ya kupewa kitu ambacho kinafanya uweze kugeuza maji yawe power, badala ya watu kupewa power wanapewa kisicho power, sanamu. Kwa nini wasife na magonjwa yao? Na ndio maana Hananja akasema hao watu wache wapigike, kwa sababu hawataki kusikia. Hawataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawataki kusikia. Alafu tukihubiria wanasema ana wivu wa nini? Mimi ananizidi nini huyu? Twende kwenye uwanja wa matendo ya miujiza, twende. Ananizidi nini? Kafufua wafu wangapi? Kama tutashindana kwa miujiza. Hebu niseme ni nene kijinga na kipumbavu kama alivyosema Paulo. Anasema kama ni kujisifu mimi nina la kujisifu zaidi, alisema Paulo, si ndio? Sasa tukienda kwenye uhalisia, mtu anapokumbuka ona wivu, wivu wa nini? Mimi sitamani kuanza kuwa na watu wengi. Natamani kuwa na watu wa Yesu, sio watu wengi. Nilishakwambia kwa sababu tayari watu wengi, Chama cha Mapinduzi pia kina watu wengi.
Amina.
Roman Catholic wana watu wengi, utawashinda hata uwe na vile ni watu vichache sana vilivyokuwa kwenye ule mkutano pale. Ukifananisha na kusanyiko la CCM wakikusanyika hapa Dar es Salaam, anawashinda CCM? Ni ujinga tu kujisifia kusanyiko, yaani unajisifia kukusanyika watu baadaye kujisifia umewapa nini watu. Huu ni ujinga. Ni ujinga. Na wajinga wenzao kama hao nao hujisifu hivyo. Yaani unajua nini? Wanamwona kwa sababu na watu wengi. Huu ni upumbavu. Kuwa na watu wengi nini? Mbona tuionee hivi CCM? Kwa sababu ina watu wengi kuliko mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona tuionee hivi CCM? Nasema nyinyi, ndio maana nikashukuru nikasema kitu kimoja. Nafurahi kwamba hakuna mahali nilifungua kanisa alafu watu wangu wakawa na upumbavu na ujinga kupata mkumbo wa kijinga kama ule wa mikesha ya kipumbavu ile. Ile ndio kesha ya kipumbavu. Kesha unakwenda watu wanakufa. Hii ni mara pili tunasikia habari za matatizo. Mara kwanza wamekufa watu wangapi? 20.